إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول شيخ الإسلام محمد عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه الكبائر: باب ذكر الرياء والسمعة، وقول الله تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
نعم. قل المؤلف رحمه الله: باب ذكر الرياء والسمعة. الرياء والسمعة wengi katika muallifin wanazitarjim tarjama moja. Hivi hivi amefanya al-Imam al-Bukhari fi sahihi babu ar-riya was-sum'a, vile vile Ibn Majah fi sunani babu ar-riya was-sum'a, wa hakadha daraja al-musannifun. والرياء من أمراض القلوب بل من كبائر القلب, ni katika madhambi makubwa moyo ya kimoyo. Wa huwa amrun khatir jiddan, ni jambo la hatari sana, bali jambo la riya limewaliza salafu salih, wale wema waliotangulia, wengi wamelia sana kwa jambo la masala ya kupigana na riya. Kadhalik الرياء من أخوف ما خاف علينا الرسول عليه الصلاة والسلام، كما mwenyewe alivyosema, أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. Akaulizwa qala الرياء, akasema الرياء. Kwa hivyo si jambo lepesi, jambo zito sana ambalo mtume wetu alayhi salatu wassalam ametukhofia sana. والرياء مأخوذ من الرؤية, kutokana na ru'ya. والسمعة مأخوذ من السمع, kutokana na kusikia. Kama alivyosema al-Hafidh bin Hajar, فالأول يتعلق بالرؤية بحاسة البصر، والثاني يتعلق بحاسة السمع, lakini zinaenda pamoja, zinaenda pamoja. ومعناه أن يري الإنسان، أن يري الناس عمله، أن يري الناس عمله. Ni mtu afanye amal salih, lakini kwa malengo ya kuwaonesha watu, kuwaonesha watu. Ma yaqsid wajha Allah, au yaqsid wajha Allah lakin ma'a muraat an-nas, pamoja na watu kuona. Hiyo ndio maana ya riya. Aweza kuwa amala ameanza mkusudia Allah subhanahu, thumma baada dhalik jamaa ru'yat an-nas fi, akaongezea pale ndani ya ile ibada masala ya watu kumuona. Hii ndio maana ya riya. Wasum'a ni ibada kaulia, ni ibadat ambazo kwamba au ni maneno ambayo kwamba husema mtu bilisanihi yuridu yusmi' biha an-nas, yuridu yusmi' biha an-nas, yani akafanya amal, thumma baada dhalik min ajli أن يمدحه الناس، يسمعه الناس ويمدحه. يعمل العمل من أجل أن يسمعه الناس فيمدح به. Watu wasikie kwamba amefanya nini, alafu msifu tu kwa hilo jambo. Hiyo ndio maana nini as-sum'a au as-sum'a. Au saa nyingine katika sura ya pili ya as-sum'a ni mtu afanye amal salih khufiyatan, hakuna mtu amemuona, khufia, hakuna mtu amemuona. Thumma yajlis ila an-nas fayuhaddithuhu, yani أمس فعلت كذا كذا كذا، البارحة كنت كذا كذا وفعلت كذا كذا، من أجل أن يسمعه الناس. Manake alipoifanya hakuna alomuona, hakuna alomsikia. فإذا أصبح جلس عند الناس قال أمس فعلت كذا فعلت كذا فعلت كذا. هذه من السمعة. Hii ni sura ya pili ya السمعة. Kwa sura ya kwanza ni yeye mwenyewe afanye mbele za watu alashan yasma'uhu wa yamdahu. والصورة الثانية aweza kufanya khufiyatan, hata hakuna watu. ثم بعد ذلك يأتي يحدث ما فعل، فعلت كذا فعلت كذا، na watu walikuwa hawako. Hizi ni sura mbili za as-sum'a, ni sura mbili za as-sum'a. Na la shaka amal hizi ni batil, amal hizi zenye riya na sum'a ni batil. والرياء نوعان، الرياء نوعان، kuna riya akbar وهو كفر بالله سبحانه وتعالى. رياء أكبر ni ile riya kubwa ambao lao mtu ataangukia kwenye riya hiyo, yakhruju anil islam, atatoka nje ya Uislamu, atatoka nje ya Uislamu. وهو ماذا؟ وهو أن يتمحض قصده الناس، أو أن يلاحظ في عمله من أوله إلى آخره الناس، العياذ بالله. لا شك هذا كفر، لأنه يعبد الرجل الآن، تكون أعبد وجهه. لذلك الحافظ بن رجب رحمه الله يقول ولا يتصور هذا في المسلم، رياهي هيمكنك مسلم كفاني إلا عند المنافقين، اسبقوا أهل النفاق يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. يعني mtu asimame kutoka na mwanzo قصده ليس الله الرجل أو الشخص فلان، واضح، من أول العبادة إلى آخره ما قصد الله، قصد غير الله. هذه رياء، هذا كفر أصلا، لأنه عبده، لأنه كأنه عبده بس، واضح. أنا مفني عبادة هي الفلان الفلان الفلان، هذا شرك والعياذ بالله وكفر بالله. Na hii riya hii ndio asema bin Rajab ni ngumu kuipata kwa Muislamu, kwa sababu Muislamu anaanza ibada mtaka Allah, lakini baadaye katikati ya ibada anaingiza sasa mambo mengine. Hii inaeleweka, hii muumini hufanya hivi tokea saa nyingine, lakini ati kutoka na mwanzo wa ibada ila akhirih qasduk ghayra Allah, hadha billah, hadhi ibada la bas. Ndio akasema hii la yutasawwara illa fil munafiq, yule mtu ambaye huku ndani hajaslimu bado, ameslimu hapa kwenye mlimi wake. Wa hadha shirk. Amma riya athani ni hii tunaijua, wa huwa riyaun asghar, wa huwa riyaun asghar, wa huwa an yaqsida Allah wa ghayrahu, huwa qasduhu Allah thumma yudkhilu ghayrahu fihi fi an-niyya. Yani amesimama يصلي ولا يفعل أي العبادات لله، ثم بعد ذلك طرأ في أثنائه المقاصد السيئة، ikaingia katikati ya ibada, الآن فلان ananilahiz yarani, خلاص خليني أحسن شيء من العبادة. Hii ndio ile riya ambayo kwamba tunaisoma, ambayo ni kabira min kabair adh-dhunub, na ambayo kwamba haimtoi mtu kwenye dini. ايش الفرق بين riya kubwa na ndogo? الفرق ni kwamba riya kubwa yuhbitu al-a'mal kullaha. Riya kubwa ukiingia hapo inaangusha amali zako kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yani kutoka uanze kubalighi mpaka umri huo amali zako zote zitafutika. Ma fi shay. Hii ndio hatari ya shirki. Shirki haiangushi amali ya mwaka huu tu. Kutoka ubalighi uanze kusajiliwa amali zako. Ukiingia kwenye shirki Zote ni habaa manthur, ma fi shay, la ghiya aslan. Na hii ndio hatari wa shirk akbar au riya akbar. Amma ar-riya al-asghar yuhbitu dhalika al-amal faqat, ile amali iliyoingiza riya tu itaharibika ile tu, zile zingine ambazo hazikuingia ziko sawa, hazianguki. Hii ndio tofauti baina riya kubwa na riya ndogo. Ar-riya al-akbar yuhbitu jami' al-a'mal, والرياء الأصغر يحبط العمل المعين الذي رؤي فيه. Ile amal fulani tu ulofanya itaanguka ile amal tu bas, zile zingine ambazo zikuingia bas sahih. هذا الفرق بين الأكبر والأصغر. Na utaona bado masala khatira, masala khatira hata kama ni ndogo, lakini yuhbit al-amal al-muayyan ile ambayo ulikuwa umeifanya. Ala shaka hii ionyesha namna gani ile dhambi lilivyokuwa zito. يقول البغوي رحمه الله في تفسير قوله تعالى، البغوي سما kwenye tafsiri Allah alivyosema kwenye kitabu chake tafsir Maalim at-Tanzil, kullu shay'in halikun illa wajha. يقول البغوي قيل في تفسير هذه الآية أنه نزلت في أهل الرياء، أنها نزلت في أهل الرياء. كل شيء هالك إلا وجهه، يعني كل الأعمال اللي فيها رياء ستهلك ستبطل، إلا وجهه، يعني إلا ما قصد به وجه الله، إلا ما قصد به وجه الله. قال هذا من التفسير الذي فسر هذه الآية، كل شيء هالك إلا وجهه، يعني كل الأعمال الشركية والرياء اللي دخل فيها كلها هالك، يعني باطلة، إلا وجهه، يعني إلا ما قصد وجه الله سبحانه وتعالى. هذا مما قيل في هذه الآية. وقال مجاهد رحمه الله في قوله تعالى ومكر أولئك هو يبور، ومكر أولئك هو يبور. قال مجاهد هؤلاء أصحاب الرياء، هؤلاء أصحاب الرياء يبور أعمالهم ويخسر. يبور يعني يخسر، يخسر. أكين ركو الله سبحانه وتعالى لا يجد شيئا. لذلك في الصحيح من حديث محمود بن لبيد رضي الله عنه، الله سبحانه وتعالى يقول للمرائين يوم القيامة اذهبوا إلى الذين كنتم تراؤون في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. Allah atawaambia hivi, nendeni kwa wale walikuwa mkiwaonesha amali zenu pale duniani, endeni kwao sahihi, fanzuru, alafu tazameni muone, hal tajiduna minhum jazaa, mutapata malipo yoyote kwao. Wamekwenda yawmul qiyama, indahum kadha indahum kadha min al-a'mal. Allah subhanahu wa ta'ala endeni kwa wale walikuwa mkiwaonesha kule, mkachukue malipo yenu, maana walikuwa mkiwaonesha wao, mkiwafanyia wao. Hadhi min khuturat الرياء. Na huku mtu yahsabu annahu yuhsinu sun'a, yani anaona anafanya uzuri na anatarajia khairi inda Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'ib amilatun nasiba, lakini tasla naran hamia. Kwa hivyo ametabika, amila wa nasaba fil ibada وضيع وقته وعمره, umri ukapotea, wakati kila kitu kikapotea maskini. Na yeye kwenye moyo wake akona amal kubwa kwamba kwa Allah mimi kitu, kumbe akaenda خلاص ما في شيء. ظل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. نسأل الله العافية والسلام. هذا ذنب خطار حقيقة. لذلك عبادة hizi zina uzito sana, أعمال القلوب ni ibada mzito sana. طيب، ثم ذكر قول الله تعالى فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله سبحانه وتعالى aelezea mtume alivyokuwa akiwaambia watu kul innama ana basharun mithlukum, mwanzo aya kwamba yeye ni bashar yuha ilayhi, ndio tofauti. Thumma mwisho aya akasema faman kana yarju liqa'a rabbih, yoyote ambaye kwamba ataraji kukutana na Mola wake, Anajua yani ya'lam. Raja huna yaqin, ma huwa raja ile ambayo ni tawaqqu, hapa ni yaqin maana raja. Anajua yuenda kukutana na Mola wake kwa yaqin, na sote tunajua hivyo. Sote tunajua kwamba baada ya kufa ni kwenda kukutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Basi sasa dawa yake ni kufanya nini? Falyamal amalan salihan. Falyamal amalan salihan, nafanye amal salih. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusema falyamal a'mala, falyamal amalan salihan, nafanye amal salih. Amal salih ni maarufu. Amal salih ni kila amal iliyokusanya ndani yake ikhlas lillah wa mutaba'atu ar-rasul alayhi salatu. Hii ndo amal salih, hakuna ingine. Amal haiti salih mpaka iwe khalis na iwe sawab lisunna. Mambo mawili, akusudiwe Allah kwenye ile amal salih, ile ibada yako umkusudie Allah na uifanye wifqa sunnati nabii, vile alivyoifanya Mtume alayhi wasallam, alivyofundisha ndio ifanye. Ukiwa na ikhlas alafu ukafanya amali yako bila kufuata Mtume, hadhi bid'a. Huitwa nini? Huitwa bid'a kwa sababu imekosa mutabaa. Amal salih, amal ikikosa mutabaa huitwa bid'a. Laana ndio huwa mukhlis, lakini hakuifanya kulingana na sunna bwana Mtume. Au amal ikiwa imefanywa kama Mtume alivyofundisha wifqa sunna, lakini haina ikhlas, huitwa shirki. Huitwa shirki. Idhan amal salih ni iliyopata haya masharti mawili. Kwa hivyo Allah atuambia falyamal amalan salih. Hiyo ilikuwa yatosha kukataza shirki. Akarudi akaitaja tena Allah qala wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe kwenye ibada yake Allah na chochote. Usiwahi kumshirikisha Mola wako na chochote, kidogo kikubwa, hata kikawa kidogo kiasi gani. في الحديث دخل رجل النار في ذبابة، حديث الاثنين الذي قص علينا النبي عليه الصلاة والسلام. ذبابة، كان بيقرب ولا شيء، ما عندي شيء، قال قرب ولو ذباب، فقرب ذبابة، قال النبي صلى الله عليه وسلم فتركوه فدخل النار. ثم بس kitu kidogo nzi tu, عند الله عظيم. المسألة si kile kitu, المسألة القصد، النية، القصد النية. Na ndio maana Allah kwenye masala ya hadi na adhahi alisema nini? La yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Shilli yanalu Allah? Qal at-taqwa minkum. An-niyya, al-ikhlas اللي في القلب, hii ndio inafika kwa Allah, si zile damu wala zile ngozi za wanyama wala ile maguu wala vichwa. اللي يصل إلى الله قال التقوى منكم, النية الصالحة, kuonesha uzito wa masala ya ikhlas. Kwa hivyo yoyote anayefanya amal salih ambaye anatarajia, anajua yaenda kukutana na Mola wake, basi ajiandae kwa amal salih. Na amal salih yajulikana ni ile iliyokuwa mbali na riya, mbali na sum'a, mbali na shirk billah subhanahu wa ta'ala. Naam.
قال رحمه الله تعالى: عن جندب بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سمع سمع الله به، ومن يرائي يرائي الله به. أخرجاه. قيل معنى من سمع سمع الله به أي فضحه يوم القيامة. ومعنى من يرائي أي من أظهر العمل الصالح للناس ليعظم عندهم يرائي به الله، ليعظم عندهم يرائي به الله.
ليعظم.
قيل معناه إظهار سريرته للناس.
نعم. عن جندب بن عبد الله ابن سفيان البجلي من قبيلة بجيلة رضي الله عنه وأرضاه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، تومي عليه الصلاة والسلام سيما: من سمع سمع الله به، من سمع سمع الله به.
Yoyote alofanya ibada yake kwa namna ya isikiwe, watu waisikie waijue, samma Allahu bihi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfedhehesha. Samma Allahu bihi, Allah subhanahu wa ta'ala atamfedhehesha. Kumfedhehesha vipi? Akija kesho akhira, Allah atamtangaza mbele za watu kwamba ile ibada alikuwa akiwadanganya nayo duniani, huyu alikuwa ataka sum'atun nas, amfedheshe mbele za watu. Kwa hivyo huyu hakuwa ananiabudu mimi, alikuwa anakusudia sum'a yenu na ashapata. Hiyo maana samma Allah bi, yani fadhahahu amama an-nas يوم القيامة. Watu wasema kumbe huyu bwana sisi tulikuwa tumuona ataka, kumbe alikuwa ataka sum'a tu, wamjue yani. Fadhihatu يوم القيامة sio fadhihatu dunya, hadha ashad fadhiha. Hakuna fadhiha mbaya kama ile akhira. Lidhalika akhira mtu anataka stara, hapendi fadhiha. Akhira mtu anataka nini? Stara, hapendi nini? Fadhiha. Lidhalik الحافظ بن الجوزي رحمه الله تعالى جلس يوما يعظ الناس، فاجتمع عنده أكثر من 3000، يعني كثير طلاب كثير جدا اجتمعوا عليه. فنظر ثم طأطأ رأسه فبكى، فكان يبكي رحمه الله رحمة واسعة. ثم قال بعد ذلك، قال كان في نفسي، أجنبي نفسي، كيف بك يا ابن الجوزي إن نجا هؤلاء وهلكت، كيف بك عند الله؟ Waonaje Ibn al-Jawzi sahihi, wewe wafanya mauidha hapa, wasomesha ilmu, watu wanakusikia wakanufaika, wakafuata maneno yako, wakaenda wakanufaika, wakafaulu wao, wewe ukaangamia wewe. Sheikh Said بالرياء والسمعة، يعني أنا أخشى أن أكون أرائي، واضح؟ وهذا من فقه العلماء، كان يفقهون هذه المسألة. أسمى هذا الكلام ينصح نفسه، كيف بك إن نجا هؤلاء وهلكت أنت؟ Watu wakasikia yenye kunufaisha wakafanya wakaingia peponi, wewe ukaenda ukaangamia kwa ria, al-iyadha billah. Hiyo ikamfanya alie, hiyo ni masala ikamfanya alie. Thumma ba'da dhalik qala Allahumma au rabbi in 'adhabtani yawm al-qiyamah fala tukhbir an-nas, in 'adhabtani yawm al-qiyamah fala tukhbir an-nas hatta yuqal 'adhaba Allahu man da'a ilayhi, 'adhaba Allahu man da'a ilayhi. Lakini هذه قلوب حية مدركة. Angalia kwa sababu gani hiyo fadhiha ndo anakimbia hii fadhiha sasa. Asema ya Rabb, basi ikiwa ushanijalia mimi kwenda wale wenye kwenda kuniadhibu kwa ilmu yangu, naomba usinifedheshe basi, niadhibu kwa siri, maana yake. Kwa sababu watu watakuja kusema Allah anamuadhibu yule alikuwa kimlingania yeye kule duniani. Na kumbe la masala, kwa sababu watu hawaoni nia, sio? Watasema adhab Allah man daa ilayhi, wa fil haqiqa kana yad'u ila ghairi au ila nafsi au ila maqasid ukhra, nasallallahu as-salama wal afia. Fal mas'ala khatira jiddan, si mas'ala ambayo kwamba ni sahali. Na pande zote mbili, na lazima watu wasomeshane, au watu wote watupe wasomeshane, kila mmoja usheria. Man yuallimu an-nas, hapo ndo imezidisha ugumu wa ile jambo. Ukisema utafunga ukae, utaingia kwenye kitmanul ilm, huwa haram, jarima. Na ukisema utazungumza kwa ria na sum'a, jarima. Ishtafal فالإنسان يستعين بالله, hakuna lilobaki isipokuwa an talja ila Allah wa tasta'in billah, maana hatuna nguvu ya mengine, huwezi. Nafsi khatir mpaka Allah kusaidie. Illa yu'inka Allah, taingia tu kwenye barabara mbaya, wal iyadhu billah, alafu mtu angamie. Naam, kwa hiyo haya ni tambihi muhimu sana kwenye masala haya. طيب, waman yurai yurai Allah bih, na yule ambaye kwamba anafanya amal salih, alifanya ibada na huku yurai kwa nia ya kujionesha mbele za watu, aonekane kwamba amefanya ile amal kwa ria, basi raa Allah bihi, pia huyo Allah atamfedhesha. Si yeye alikuwa anataka kujionesha, basi kule akhira Allah atamuonesha.
Mbele za watu kwamba fulani alikuwa akiwafanyia, mumuone na nyinyi mlimuona, sio? Hala intaha amruhu. Wa hadhihi fadhihatun wa 'ar. Mtu atasikia fadhiha ya hali afadhali ya duniani ni khafif, ama fadhihatu al-akhirah Allah khatir. Lidhalik fi sahih Muslim Allah Mtume صلى الله عليه وسلم أن الله سبحانه وتعالى يدعو عبده فيضع كنفه ثم يكون بينه وبينه، يعني ما في أحد يضع كنفه يعني سترة ما أحد يراه. قال النبي صلى الله عليه وسلم فيقرره الله ذنوبه فيعرف به. Atamwambia kumbuka madhambi fulani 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 ulijificha kwenye giza au mahali hakuna watu, fafa'alta kadha kadha, fayuqar fayaqul na'am, ya'tarif fa'alta ya rabbi, nimefanya ya rabbi. Kisha Allah, huna mahallu shahid, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia satartukaha fi dunya wa aghfiru laka al-yawm. Duniani sikukufedhehesha, nilikuwekea stara yangu kule watu hawakukuona, ukaasi paka ukamaliza, nikakustiri. Na leo sikufedhehi kwa sababu fedheha leo si mchezo, na leo nitakustiri, ghafartuha lak, nimekusamehe. Kif law fadhahahu Allah faraahu an-nas, كيف يكون حاله؟ Atakuwa hal munkasir jiddan kuliko mbele ya ulimwenguni. Falmasala khatiru. Ukisikia fadhiha ya akhira, sifikiri fadhiha kama ya hapa ya siku mbili tatu watu wanajisahaulia wanaenda zao. Fadhiha al-akhirah bawar wa halak, ma hi masala kama masala ni fadhiha baadaha adhab, fadhiha baadaha نوع من العذاب. نعم نعم. ولهما
قال رحمه الله تعالى: ولهما عن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
نعم، هذا حديث معروف، حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه، كل mmoja anaisikia anaijua anaifahamu. إنما الأعمال بالنيات، إنما الأعمال بالنيات، يعني صحتها واعتبارها بالنيات. Amal haizingatiwi wala haiwi sahihi mpaka nia yake, la budda min an-niyya. Na amal yoyote ikifanywa bila nia, hiyo si amal. La budda min an-niyya. Fa innamal a'malu, hakika amal zote mu'tabara au sahiha bin-niyya, ndio maana yake itasihi na itazingatiwa kikiwa kuna nia kwenye ile amal. لأن العبادة إخوان له صورة، هنا صورة ظاهرة ya ibada. Hii sisi tunaweza kutazama tukaona fulani ameabudu. Alafu kuna na sura al-batina lilibada, hadha la yattali alayhi illa Allah. Kwa hivyo ukiabudu Mola wako ibada yoyote, chunga hizi pande mbili. Kuna sura dhahira, usiharibu ile ibada, ufuate arkan zake, wajibat zake, shurut zake. Hii ndio sura dhahira ya ibada. Zile masharti zake uzilete, zile arkan uzifanye, zile wajibat. Hii ndio sura dhahira yani ibada. Amma al-batina wa huwa qasdu wajhu Allah, ile ndani ile hakuna anayoiona, ma yaarifu illa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ahammuha wa ruhuha. Na hiyo ndio ruhu ya ibada yote ni hapa. Kwa hivyo hatusemi sura ya nje ipuzwe, ishughulikiwe, fuate masharti ya ibada, arkan zake vizuri, uifanye vizuri. Lakini ukishughulikia hayo usisahau ruhu yake ya ile ibada imebebwa iko kwenye moyo, nia as-salihah al-khalisa lillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kitu muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wa inna likulli imri'in ma nawa, leo utalipwa kulingana na nia yako ulivyokusudia. Wale walioabudu wakakusudia watu, si unaona ameambiwa nini? Unzuru hal tajiduna indahum jazaa. Maana alikuwa mkiwakusudia watu, idhan watu washawasikia, watu washawaona, idhan wao watawalipa. Ndio wakalekezwa kwa wale walikuwa wakiwaonesha duniani. La alle inma likulli imri'in ma nawa walladhi nawa Allah wa qasada Allah atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala anapowaambia hawa nendeni kwa wale walikuwa mkiwaonesha duniani mkachukue malipo yenu. ايش maana hadha?
Ni kwamba wale wanaweza kuwalipa? Allah anajua wale hawawezi kulipa kwa sababu almujazi huwa Allah. Yeye ndiye alladhi yajzi ibada. Lakini kwa nini kuambia vile? Min bab at-tahakkum walistihza bihim wadhilla, kuonesha unyonge na madharau. Nyinyi sema walikuwa mkiwaonesha mwategemea wala sasa kachukueni. Hii ni min bab at-ta'jiz wat-tahakkum wadhilla, unyonge. Ni watu wa kuabudu watu, yani kukusudia watu. Sasa kaangalieni kama mtakusudia mtapata chochote, bila shaka wataambulia patupu. Walladhi yujazi ibadahu huwa Allah wahdahu subhanahu wa ta'ala. Naam. Maliza hadithi.
قال رحمه الله تعالى: ولمسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا: إن أول الناس يقضى عليه يوم القيامة ثلاثة: رجل استشهد في سبيل الله فأوتي به فعرفه نعمته فعرفها، قال: فما عملت فيها؟
Naam.
قال: قاتلت في سبيلك حتى قتلت. قال: كذبت، ولكنك قاتلت ليقال هو جريء فقد قيل. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن فأوتي به فعرفه نعمته فعرفها، قال: فما عملت فيها؟ قال: تعلمت العلم وعلمته وقرأت فيك القرآن. قال: كذبت، ولكنك تعلمت ليقال هو عالم، وقرأت ليقال هو قارئ فقد قيل. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. ورجل وسع الله عليه فأعطاه من أصناف المال فأوتي به فعرفه نعمته فعرفها، قال: فما عملت فيها؟ قال: ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيه إلا أنفقت فيه لك. قال الله: كذبت، ولكنك فعلت ليقال هو جواد فقد قيل. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. وللترمذي فيه أن معاوية رضي الله عنه لما سمعه بكى وتلا قوله: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها، الآية.
نعم، هذا الحديث حديث عظيم في الحقيقة، والإنسان إذا سمع هذا الحديث يخاف على نفسه، يخاف على نفسه. نهي حديث أبو هريرة كي له قصة، له قصة. Alikuwa anatembea na wenzake katika tulab zake, akawaambia la uhadithannakum hadithan ma sami'tahu au ma sami'tu ahadun au ma sami'ahu ahadun qabli, ma sami'ahu ahadun qabli, hakuna mtu yote kabla yangu, mimi ndo mtu wa kwanza kuisikia hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala thumma ghushiya alayhi, akazimia, akaenda filili, thumma afaq, kisha akashtuka, akamwambia la uhadithannakum hadithan ma sami'ahu ahadun qabli min rasul sallallahu alayhi wasallam qabli. قال ثم غشي عليه يبيلي، ثم أفاق، ثم مرة ثالثة ألا أحدثنكم حديثا قال حتى سقط على ركبته، mpaka kaanguka kapiga magoti, kakaa kwa magoti chini. Qala faaqamna, tukamuinua tukamshikilia ili asianguke tena. Wanahamu hiyo ni hadithi gani ambayo kwamba tayari yamwangusha miguu haishiki? Wazi. Waliposema tukamtegemeza kwenye mahali, akategemea hivi ili asianguke. Kisha akaihadithia hii hadithi, akaihadithia hii hadithi. Hiyo tu tayari ni mauidha hata kabla kusoma hadithi, hata kabla an nuarrij ala alhadith tayari hadha tastafid faida. Namna gani nyoyo za masahaba zilivyokuwa na hofu min Allah subhanahu wa ta'ala, zilivyokuwa na ihtiram Mtume alayhi salat wassalam. Haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini angalia namna gani alivyomfanya Abu Huraira radhiyallahu anhu, alafu tuone namna gani hizi nyoyo zilivyolaini na zetu zilivyo ngumu.
Wallahu almusta'an. Na hii hadithi imemwangusha kwa sababu gani? Yeye ni mmoja pia anayehadithia, alaysa kadhalik? Ajiambia mimi ni mmoja katika hawa watu watatu. Maana yeye anasomesha ilmu. Ndio maana hakuweza, ma malaka nafsahu radhiyallahu anhu wa arda. Na ukiangalia hawa watu watatu, wa kwanza ni mujahid, wa pili ni alim, wa tatu ni mutasaddiq. Kwenye jamii hawa watu wote wanaona ndo min afdali nas, sio? Hawa ni watu bora kabisa kwa Allah. Kwenye jamii wanaonekana hivyo. Lakini kumbe fi haqiqati al-amr ni murain, ahli riya. Sasa angalia malipo yao yalivyokuwa. Na ndio maana haya mambo yakamfanya huyu sahaba awe hivi radhiyallahu anhu arda. Kwa sababu ikiwa hawa ndio wale watu wanaodhaniwa duniani ndio watu bora kwenye dunia, wana vyeo kulingana na ile ibada walionazo, kisha kwa Allah hali yao ni hii, المسألة خطير. المسألة خطيرة bila shaka. Kitu gani kilichowafanya waingie motoni? Riya, nia. Turudi pale pale kwenye nini? Mas'ala riya na nia. Inna awwala an-nas yuqda alayhi yawm al-qiyama thalath, hawa watu watatu. Wa kwanza nani? Rajulun istushhida fi sabilillah, aliuawa vitani. Watu wote shahid, istushhida sio shahid. Duniani akapata jina kubwa, fulani shahid, fulani shahid, mashaallah, fulani shahid hapa duniani. Sasa sikiliza, akienda mbele ya Allah, huyu mtu hali yake mvipi? Fautiya bihi fa'arrafahu ni'matahu fa'arafaha. Allah akamleta akamkumbusha neema zake, nimekupa neema fulani fulani fulani, akazikubali. Kisha Allah akamuuliza, fama amilta biha, hiyo neema nilokupa ya ushujaa na akili na vita uliitumia vipi? Qal qataltu fi sabilik hatta qutilt. Yomwambia Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nimepigana vita kwa ajili yako kwenye njia yako mpaka nikauawa. Allah subhanahu wa ta'ala kama ni kadhabta, kadhabta, umedanganya, umesema urongo. Walakinaka qatalta liyuqala huwa jari, wewe ulipigana vita sababu nini? Ili uitwe wewe ni jari, yani shujaa, miqdam, mighwar, jari. Wewe umepigana sababu gani? Wataka kuitwa jari, yani shujaa, mighwar, uogopi. Basi faqad qila, watu walikusifu, walikusifu sana, fulani mashaallah. Basi sasa ushapata malipo yako. Thumma umira bihi, kisha Allah akamrisha ule mtu afanye nini? Fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya bin nar, akavurutwa kwa uso, yani ihana wa madhilla, akavurutwa kwa vutwa kwa uso mpaka akaingizwa kwenye moto wa jahannam, wal iyadha billah. Na watu sasa, fulani shahid, fulani shahid. Nani alikwambia kama ni shahid? Leo tamko la shahidi kila mtu hupewa, hata alokufa barabarani pale shahidi, kila mmoja shahidi. Sallallahu alaihi wasallam. والبخاري رحمه الله ترجم في صحيحه باب لا يقال شهيد للرجل، لا يقال، يترك أمره إلى الله ويحسن الظن به. كما نمت مزورة من كف حال مزورة يحسن الظن به. تقول فلان شهيد، هذا لا من نص، لا بد من نص. ثم ذكر حديث قزمان الرجل لي أبلى بلية يوم أحد، mpaka masahaba akasema ما أبلى بلية اليوم مثل فلان. ثم صلى قال إيه هو في النار، وكشتوك masahaba كيف؟ واضح. فرآه أنه قد قتل نفسه، lakini walikuwa shasema fulani shahid, akawakataza mtu sasa. Na huyu amekufa kwenye vita ambavyo kwamba vaongozwa na Mtume Muhammad, yeye ndo anavoviongoza, karne bora, vita bora, amekufa ndani ya uwanja. Sababu zote za kumuita shahidi ziko, hakuna ziko, lakini wakakatazwa wasimuite. Haya sisi leo utasikia kila upitapo shahidi, kila upitapo, wengine mpaka wanaswara, hufa wanaswara shahidi. Nasallallahu alaihi. Wallahi haya mambo yasikitisha. Utaona namna gani Uislamu tulivyowajinga kiasi mpaka mtu nasrani kutil bas tu bihujjat annahu yusawwir al-Quds يقول خلاص هو شهيد. Yudhu billah, yani tumfikia sisi akida yetu mahali hapa na bado tujiona tujua. Wallahi hadha khatir. Hii ndio hiyo istidraj anayotufanyia Allah labda bila shaka.
Maana mimi nakaa mimi najua tu, mimi najua bwana tauhidi bwana. Thumma ينبت نابت فينا يسمي نصراني شهيد. والله هذا عيب. Haya ni mambo hata huwezi tarajia kama utayasikia. Waliyom sumia. Kwa hiyo hii yatupa hofu sisi. Mimi nayataja haya mambo, nataka tuwe na hofu sana, mtu asiji makini kwamba tunahitajia kusoma jana. Wallahi tunahitajia hususan tauhid. Tuko nyuma sana sana. Tungajiona twajua, lakini hapana, tuko nyuma ikhwan. Fallah Allah nushammir an sa'id aljid. Na mtu wa pili, rajulun ta'allama al-ilma وعلمه وقرأ القرآن فأتي به عالم أو قارئ، alosoma ilmu au alosoma Qur'an, akaja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtambulisha neema yake kwamba mimi nimekupa ilmu, hiyo neema umetambua, na mimi nimekupa qiraa cha Qur'an, akaitambua. Faqala fama amilta, ulifanya nini? Qal ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika al-Qur'an. Kwenye jumla ya kwanza huwa sadiq, si kadhib. Aliposema ta'allamtu al-ilma wa qara'tu al-Qur'an, hadha sadiq, ni kweli, ni alim kweli na ni qari kweli. Lakini alisema urongo aliposema fika. Hapa kadhib. Ile fika hii ndio urongo. Ulisoma kwa malengo mengine, alaysa kadhalik, si malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amesoma kwa malengo ya kutafuta dunia, atumie ile ilmu yake ya dini kutafutia dunia, au amesoma atafuta jaha, au amesoma aambiwe ana ilmu nyingi kuliko mwingine, au yani malengo. Subhanallah, madakhil alqulub kathira, na kila mmoja ajua mwenyewe nia yake alosomea, kila mmoja anajua nia yake, lakini kuna qarai fulani ambazo kwamba tu mtu ataona. Kwa hivyo aliyesoma kwa malengo hayo yote sio lillah, yuko kwenye hatari, ataambiwa kadhabta, umesema urongo. Na mwingine msomaji Qur'ani ni alim yuallimu an-nas al-Qur'an, pia akaingia kwenye fitna hii, soma Qur'ani aambiwe ni hafidhi mzuri au sauti yake mzuri, au yeye akisoma watu wote hufanya khushu'i kuliko wengine, wakadha umur kathira ambazo humfitini. Na ndio jana tukasoma hakuna kumsifu mtu mbele ya mambo hadha tuftinu. Hii chote maradhi haya mwisho, haya maradhi mtu sengine huingia huwa pengine amesifiwa, mashallah huyu bana. Haya mambo ikhwana ya haribu, ya haribu. Wewe ukimwona mtu ni mzuri kwenye masala haya, muombe dua an dhahri alghaib, hata sijue. Ukiwa peke yako kikao ukiinuka usali witr, mtilie dua, muombe Allah ampe thabati huyo, aendelee azidi kukusomesha. Lakini ukimsifu utamuharibu, utamfitini. Ndio ule akaambiwa qata'ta unuqa sahibik. Fama yanbaghi hadhihi al-umur. Mwisho huja kuleta balaa sasa kama hizi. Na mtu wa tatu, rajulun a'tahu Allah min asnafil mal, Allah amembarik, amempa mali kila aina, pesa, maardhi, majumba, kila aina, tijara, mali, fadha alayhi almal. Wa baada dhalik Allah subhanahu wa ta'ala akamtambusha neema yake, akaitambua neema ya mali. Thumma qala, akamwambia madha amilt, umefanya nini mali yako? Qala, akasema ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fihi illa anfaqtu fihi fik, mimi sikuacha njia yoyote ya khairi kwa ajili yako isipokuwa nilipeleka mali yangu huko. Akaambiwa nini? Kadhabta, kadhabta, umesema urongo. Walakinaka fa'alta liyoqala huwa jawad, wewe ulikuwa ukitoa watakuitwa mkarimu, watakuambiwa ni mkarimu. Faqad qil, sasa watu washakusifu ni mkarimu. Wataka kutoa, toa lillah, lillah. Lakini kama ni kutoa kwa masala ya kutafuta fakhri au kuonekana nami nilichangia nikatoa au kadha kadha, la shaka hani mambo yanaharibu amal salih yako hii. La shaka sadaqa ni amal kubwa na ni jambo zito na fadhila zake ni nyingi, min asbabi dukhul aljanna. Wazi katika wale as-sab'a alladhina fi dhill al-arsh, mmoja rajulun tasaddaq bisadaqatin fa akhfaha. Wazi. Kwa hivyo la yajuz toa lillah thumma imshi, ma tadum madh an-nas, watu shekhe kusifu sikus, khali hadha.
Wewe fanya lillah upate akiba yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akatukataza, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Wengine sadaka zao ziharibu kwa man, wengine sadaka zao ziharibu kwa adha. Man كيف ايش المن؟ المن أن تمن بها عليك على الشخص الذي أعطاه. Yani mathalan umempa mtu sadaka yako, pengine hata kuna mtu ambaye anajua, ikatokea siku moja pengine amekuudhi yule bwana au mfanyisha, yule bwana ni mtu kunifanya mimi, nyinyi mnajua yule nafanya nini mimi naye, namfanyia nini na nini, nafikiri kile kitu chake fulani alichonacho nani alompa? A'udhu billah. Fayamunnu alayhi wala hawla wala quwwata fa afsada amalahu. Yakul ana اللي أعطيه كذا, mimi kama mimi huwa ana أعطيه كذا. Mwambie akane, mwambie aruke kama ataweza kukana. A'udhu billah. Hadha huwa ainul man litamunnu ala akhik. Na ni mrongo, maana ile neema yenyewe nikupa ni Allah, si yako. Kama atakujigamba jigambe na chako. Hadha malu Allah wa atuhum min mali Allah alladhi atakum, falmalu lillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haifai kumfanyia man au bil adha, umpe mtu sadaka thumma tuudhi, kula fulani bwana zidi bwana, kiniona mahali mpaka aje nikurubie, tuudhihi biqawlik au tuudhihi bifi'lik, ma yajuz ya akhi. Wataka kumpa mpe, hautaki alafu ndo ukamseme kule, la tafal, ma yajuz hadha, لأن هذه فضيحة لأخيك. وماذا تستفيد؟ kisha kumfedhesha mwenzako. ومع الأسف الشديد كثر هذا، يأتي رجل يفعل مع الشخص أم سيديه أحوال بينه بينه وبينه، ثم ينشر في الناس فيؤذيه أن مؤذى فلان بانا kazi yake ni hivi kazi, a'udhu billah, hadha ma yanbaghi ikhwan. Yule mtu akishakufedheheka ishtastafid, utasikia raha tu kwa fulani amejulikana tabia fulani, yani wasikia raha gani mwenzako akifikira? Isturu الناس, isturuhum wansahuhu, kama umeona ni tabia si nzuri, ansahuhu bainakum bain mwite bana, la tafal kidha, maqamu yako ya ilmu hii haikuruhusu kufanya hivi, ma tafal hadha ahsan wa aula kuliko an tu'arrijahu wa tufdhihahu bil adha, imma bil qawl au bil fi'l. ثم كمل الحديث برواية عند الترمذي كما زيادة. معاوية رضي الله عنه المحدث وهي حديث بكى alilia sana, alilia sana. جاء في الأثر أن معاوية رضي الله عنه قال بعد kusikia hii hadithi alipohadithia, alitoka mtu huko akaja kumhadithia Sham hii hadithi. Alipokuja Muawiya aliposikia ile hadithi radhiyallahu anhu wa ardhah, akasema haya maneno: qad fu'ila bihaula'i hakadha, qad fu'ila bihaula'i hakadha, fakayfa biman baqiya minan nas. Hadha istifham. Asema Muawiya radhiyallahu, ikiwa hawa watu watatu ndo watu wenye amal kubwa duniani, alim na mutasaddiq na mujahid, min afdal al-a'mal, sio hawa duniani wanaonekana ni watu wenye cheo, ikiwa hawa watu bora duniani wamefanywa hivi kwa nia zao, akasema fa kaifa biman baqi, haya sisi wengine tulobakia tutafanywa nini? Allah, la shakka hadha tayaqquz adhim. Thumma baka bukaan shadidan, mpaka walikuwa karibu naye wakamuogopea, hata asema dhananna annahu halik. Alilia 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 mpaka kisha akaja akazima, sauti ikapotea, mpaka wale waliokuwa jirani waliokuwa na yeye wakasema dhananna annahu halik, sisi tukaona shakufa shakata roho kwa kilio kikubwa alicholia, kumbe yuko hai, yuko hai. Thumma afaq, kisha akapata fahamu akarudi. Thumma tala, kisha ndo akasoma hii aya, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun, ila akhir al-aya. Allah akbar. Hii yaonesha nini? Yaonesha namna gani nyoyo za masahaba zilivyolaini kwa mauidha. Na riwaya kadhaa, hadithi kadhaa, utakuta masahaba wakifanywa hivi hulia, mpaka wale watu wakasema huyu mtu amekuja na shar, yani amekuja na hadithi kumwambia mauidha, sema huyu mtu labda amekuja na shar, Amirul Mu'minin amekuwa hivi mpaka karibu kufa. Akaambia msiseme hivyo. Thumma tala al-aya, kisha ndo akasoma hii aya. Dhakara hadha at-Tirmidhi fi jami'i. Na siku moja Abdullah bin Amr alimuhadithia Abdullah bin Umar hadithi moja kuhusu haya masala ya riya.
Akamwambia akaenda kwa Ibn Umar akamsomea hii hadithi. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man samma an-nas man samma an-nas bi'amalihi samma Allah bihi, samma Allah bihi sami'a khalqihi. Man samma an-nas bi'amalihi samma Allah bihi sami'a khalqihi. Yule alifanya ibada kwa ili asikiwe utajo wake uenee kwa watu, hiyo ndio ni malengo yake. Basi samma Allahu bihi sami'a khalqi, Allah ataingiza ule utajo wake kwenye masikio ya viumbe wake, atamfanya au julikane na watu wote kwa ile shughuli na ile amali, atamfanya hivyo anavyotaka. Lakini baada ya hapo wasagharahu wa haqqarahu, hii hadithi yasema wasagharahu. Kisha baada watu washamtaja mashallah fulani waka mui mzima huia jina lake. Baada ule utajo kisha kuingia kwenye masikio ya watu wote, sasa yaja natija, haqarahu, atamrudisha chini. Sasa amrudishe chini, wasagharahu, mpaka we mtu mdogo, mpaka asitajike tena mbele za watu. Wa hadha bitajriba, alaysa kadhalik? Yartafi الشخص كذا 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 إلى فوق قمة عالية، ثم يحبط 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 فيكون في أسفل سافل. وهذا مصداق قول الرسول عليه الصلاة والسلام. بعد كسمة حديثي أسمى راوي فذرفت عينا ابن عمر تومشوز نما صحابة كذا na hizi ndio nyoyo zao, kwa sababu wao ulama fuqaha wakisikia mambo kama haya yakhafuna ala anfusihim, ndio mtu kulia, si kwamba ati walilia watakao kuja baadaye kama sisi. Mimi msikitika, yani nawasikitikia ati nyinyi. Je, mimi mwenyewe nafsi yangu simo. Mimi mashallah niko kwenye qimma. Hudhu billah. Hii ni tabia si mzuri, inamfanya mtu ajisahau nafsi yake. Wa kulluna dhalika ar-rajul, na sisi sote muarrad kwa hii balaa, ni kumuomba tu Allah subhanahu wa ta'ala al-afwa wal-afiya was-salama. Naktafi bihadha القدر.